Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Madhabahu ya nyumba za ibada na majukwaa mbalimbali yamekuwa yakitumika kuhubiri neno la Mungu kama njia ya kudumisha amani ulimwenguni, amani inayotajwa kuwa mbegu na tunu njema ya taifa. Pamoja na mahubiri ya neno la Mungu, viongozi wa dini wametakiwa kutowatumia waumini na washirika wao kama chanzo cha kipato binafsi, ambapo Askofu Asumisye Mwaisabila, muasisi wa kanisa la EAGT, anawaonya wachungaji wa kanisa lake kuacha tamaa ya mali za dunia.
We unamwambia na kuomba uniletee shilingi milioni 1 uniweke kwenye akaunti yangu, alafu nipe na nauli ya kujia huko. Wakatae watu wa namna hiyo, na nyinyi mseme ndio, alafu mnawaleta. Atakuletea jaribu kanisani. Huyo mtu wa namna hajaitwa, ameitwa kuja kutaka pesa tu. Kolola alikuwa anatoka Mwanza, tunampokea Mbeya pale mjini, amechoka livumbi mpaka kichwani. Sasa nyinyi mnataka utajiri kabla hujafanya kazi? Ah, mwe bana huko. Hawa watoto bwana wanatusumbua mchungaji.
Kwa upande wa Askofu Julio Usukwa, askofu wa kanisa la EAGT Mtili wilayani Mufindi, anasema baadhi ya wachungaji wamejawa na tamaa iliyo nje ya wito wa utumishi wa kanisa.
Sasa madhara yake ni kwamba wale waumini hawatapata raha ya kuwa na mchungaji. Hawataona raha ya kuwa na mchungaji kwa sababu mchungaji atalenga kuwakamua kiuchumi, kuwakamua pesa zao, kuwatumikisha kwa ajili ya manufaa yake mwenyewe, sio kuwasaidia waende mbinguni, kuwafundisha mambo ya kiroho, hapana. Kwa hiyo madhara yake yanapokuja sasa, washirika, kwa sababu ni watu wengine, ni watu wazima, wana akili zao, watasema hapa tumepotea. Na ndipo nakuja kuona wanahama kanisa, wanaenda kwenye makanisa mengine. Kwetu sisi tunasema hayo ni madhara. Tunataka tukusanye watu, tuwafundishe kwenda mbinguni, lakini mchungaji mwenzetu huyu anawatwisha kongwa zito, baadaye wanakimbia, wanaacha hata imani. Ujumbe wangu ni kwamba mtu asijiingize mwenyewe kwenye uchungaji. Kazi ya uchungaji bila kuitwa na Mungu ni ngumu. Kwanza ataaibika. Hebu waje kwa kufanya kazi ya uchungaji wakiwa wameitwa na Mungu. Na ujumbe wangu kwa wale ambao wameitwa na Mungu, wawe wavumilivu. Wawe wavumilivu, wafanye kazi ya Mungu, wamtumikie Mungu, wakiongozwa na Mungu mwenyewe, wasiangalie maslahi yao binafsi, waangalie ni nini ambacho Mungu amewatuma.